How are you?
Good.
It's your first game as Young Africans coach. First game, you didn't get the 3 points. How was it difficult considering playing against a difficult opponent like JKT?
I really want to take 3 points today for the president, for the fans, for everybody like Young African. So we do everything to win this game. And we have got three times big luck to score. We don't score. So today we are not lucky to score. Also JKT, they have got one situation to score. They not score. After that, they play 80% in their camp. And they wait, they wait, they wait, they wait, they fight, they defend. So that's very difficult to play like that. Also, I speak like that before, but I don't like to speak about referee. But today, I'm not happy for referee. Look very good this game. You will see that my striker, Duke, is alone and is not offside. So football is like that. We must to accept. And another things, when that's not possible to win one game, we must do everything to not lose this game.
Coach, it's your first game in Young Africans and you secured a draw. What's your reaction on team's performance?
That's not my first game in Africa. That's my first game with Young Africa.
Young Africans, I mean Young Africans. Yes.
That's not the same. So the performance, the player, they want to win this game, but you know, they win 6 games. That's not, that's wonderful to win 6 games, and to win 6 games like that, you must to give too much to energy, to lose power. So today you will see I change many players because we play each 3 days, and that's very important to continue like that. Nothing is lose. We have many games to play again. So we are ready to fight for this championship. We are ready. We will give everything, all we can to take this championship of Premier League in Tanzania. We will do everything.
Coach, you said that
Coach, Young Africans is among of the teams in Tanzania that have in pressure because their goal is to win the title of the Premier League. How did you prepare as yourself?
No, I don't have pressure. You know, when the fans want to win the titles, they are reason. When we are in the big team, big club, I know before to signal to Young African, you know, I coach many big club. That's not the first time in my life. So I know the fans, they want to have the titles, the cup, they want to win all the games. But sometimes that's not possible to win all the games. But this pressure is very good because you smell the fans with you all the time, behind you, they follow you. And like that, you can do only one thing, fight for them every time. So I have one message for them. We must to believe to win this championship, because we will do everything for that.
Coach, you said your philosophy is to attack. And today we have seen Young Africans have tried their best to attack, but you didn't have even one goal. Do you think the opponent was so difficult for Young Africans to have even one goal?
When you ask me this question, I want to laugh, because my philosophy is to attack. How many times we go to attack? We don't score, that's not the same. But how many times we go to attack? Many, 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 many times. We play 80% in the camp of JKT. So only one thing, we don't score. That's not the same. That's not the same. We not, don't compare score and attack. That's not the same. Sometimes we can attack 10 times and no one score. But my philosophy today, you see, we play with one block team very higher and we try to score. But today we must to accept that. We must to accept that. And bravo for JKT because they defend very good. They give all they can. And I am sure 100% this team not possible to play the second games like that because we are Young African. So we must to accept that. All the team fight against us and want to win. They give everything. Believe me, I know what I speak. In the future, you will see JKT. Also, I have respect for this team, for this club, okay. But to play two games like that, that's very, very difficult.
Thank you, Coach.
Thank you, coach.
All the best.
Welcome.
Katika uwanja wa nyumbani wakubwa wanakuja hapa wanaondoka na alama moja pekee. Nini tofauti ya maandalizi unapocheza na hizi timu kubwa na timu zingine za ligi kuu?
I think ni concentration na understanding kubwa kwa vijana. Tulikuwa tuna siku moja tu ya kujiandaa kwa sababu tumecheza Ijumaa, Jumamosi kwa safiri kufika hapa, Jumapili jana. Tulifanya homework sana kwenye darasa kwa maana ya video, kuangalia jinsi gani ambavyo Yanga wana workout kwa sasa. Ni timu bora ambayo ina score almost kuanzia goli 3 mpaka kwenda mbele kama mnakuwa hamko well organized, high concentration, stay compact wakati hatuna mpira. Hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa kuviangalia. Kuna wako bora kwenye kila maeneo, lakini wanapokuwa hawana mpira wengi wao wakabaji ni wachache. Kwa hiyo lazima tuitumie advantage ku keep the ball ili kuweza kutunza energy kwetu na kuweka energy kwao kwa down. Lakini is not easy, good kwa vijana, good kwa benchi, understanding ilikuwa kubwa na discipline ilikuwa kubwa kucheza na timu ambaye alikuwa bingwa msimu ulioisha, alikuwa bora mpaka saizi Afrika na Tanzania. Kwa unabidi uwe na discipline ya hali ya juu kwenye moment zote, wakati tuna mpira na wakati hatuna mpira.
Coach, rekodi zinaonyesha kwamba JKT Tanzania mara ya mwisho mbali na kupata alama moja kufunga goli dhidi ya Yanga ni msimu wa 2019 2020, mpaka kufikia sasa timu yako haijawahi kupata goli. Nini hasa changamoto ambayo unakutana nayo ambayo haiwezi kukusaidia wewe kufunga goli dhidi ya Young Africans?
I think hizo zote ni history. Tunasikia hizo history kwamba ilikuwa hivyo, lakini one day siku tutakuja tutafunga, nafikiri itabadilika tena. Kitu ambacho tunatamani mimi mwalimu pamoja na wachezaji ni kuweza kuingiza mpira golini, lakini pamoja na hizo history na vyote plan ambayo tulikuwa nayo kwenye zile transition ambazo tumezipata almost 4 transition, kama tungeweza kuwa effective zaidi tungeweza kuweka goli, lakini imetokea hivyo, tuseme history inaendelea hivyo ambavyo wewe umesema.
Mbali na kudominate sana, kukaba vizuri kwenye eneo la defensive, mmetengeneza nafasi na kushindwa kuzitumia. Striking force yako ilionekana kidogo kuwa na uoga inapofika kwenye zone 14 ya timu pinzani. Nini shida? Pengine ni kucheza dhidi ya magiant ama ni hofu ya kulilenga goli na kusababisha JKT kupata goli?
Hapana, ni uthubutu tu, uthubutu na kuwa na utulivu kwenye lile eneo, basi ndio kitu ambacho kimetokea, sio leo tu, hata kwenye mechi zingine.
Asante.
Kuna tofauti ya kucheza na Young Africans ya mzunguko wa kwanza na Young Africans hii, umeona ni nini leo?
Yeah, hakuna tofauti jinsi ambavyo wanacheza kwa sababu playing style ni ile ile, wakiwa hawana mpira na wakiwa wana mpira. Sikuona tofauti. I think labda tofauti ni viwanja tu na kuona kwamba hichi ni kiwanja ambacho kina favorite mtu yoyote, jinsi kilivyo, mtu yoyote anaweza akaja akacheza. Ni kujaribu tu kuangalia makosa ambayo tuliyafanya first round, kwa sababu tunacheza na timu ile ile almost wachezaji wale wale wengi, tuone jinsi gani ambavyo tunaweza tukaweka out. Kuna wachezaji ambao tukiwaachia freedom sana kuwa na mpira wanaweza wakatuzuru, tukiwapa nafasi za kuona nafasi sehemu zingine wanaweza wakazitumia hizo nafasi. Kwa hiyo tulijaribu kuweka out kwenye hayo mambo yote mawili. Kama nilivyosema, tumecheza na timu bora ina wachezaji wazuri kwa sasa, ni bingwa wa msimu uliokwisha. Kwa hiyo tuliangalia makosa ya first round, makosa ya pili basi tusirudie kwenye yale makosa ambayo yalijitokeza last time.
Asante coach.